Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka ukoo nchini Kenya bwana. Dada huyu bwana ameweza kuibuka tena na stori nyingine hapa ambayo tumeona tukusogezee jumbe fulani hivi ambao ni amazing sana wa kujifunza.
Ya, ni ujumbe fulani ambao pia unaweza kawa kama hata mtu anakuongea, unaweza ukamjibu kwa kumjibu kwa kutumia ujumbe wa Tanasha.
Kwa wale wasengenyaji,
Kwamba mtu anakuongea hivi nini au unamuongea hivi mwenzako ni nini
wale ambao wanaongea wenzao kwa mabaya.
kwa mabaya ya kwamba yani huyu siko hivi na hivi, unakuja na hoja zako za ovyo ovyo, unaweza kumjibu kwa kutumia ujumbe wa Tanasha. Huenda Tanasha pia kuna mtu kamzingua hadi kufikia hatua kuongea maneno kama hayo.
Okay.
Inawezekana pia.
Kweli kabisa. Sasa Tanasha bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti picha hiyo kama ambavyo inaonekana akiwa katika muonekano wake wa kistar bwana, au sio? Na kuja kuandika huu ujumbe ambao unasomeka kwamba what is mine is mine, kwamba kile changu, kile ambacho ni changu basi kitazidi kuwa changu.
Okay. Kitabaki kuwa changu kweli,
Anasema just as what is yours is yours.
kama ilivyo,
Kama ambavyo ilivyo kwamba kilicho chako ni chako pia.
kitabaki kuwa chako tu.
Anasema what works for me won't work for you, kwamba kile ambacho kinanifanyia kazi mimi basi hakiwezi kikakufanyia kazi wewe.
Kwa maana hiyo kitu kwamba kitu ambacho kinaniingizia mimi kitu hakiwezi naweka kufanya na wewe una kitu chako special ambacho kinakuingizia.
And vice versa is true. Ndio akasema kwamba and vice versa.
It's true.
Na kinyume chake basi inakuwa kwamba chako ni chako, changu ni changu.
Ni kweli. Na changu ni changu.
Kila ambacho kinakufanyia kazi wewe hakiwezi kikanifanyia kazi mimi. So anasema kwamba we are all unique, kwamba sisi sote tumeumbwa kitofauti, and individually created by the God.
Kitofauti.
Kwamba na kila mmoja mmoja, kwamba sisi sote tumeumbwa kitofauti. Yani mimi natofautiana na wewe, wewe unatofautiana na yule.
Na mimi.
So anasema kwamba sisi sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu kitofauti tofauti, kila mmoja kivyake vyake. Kwa hiyo tunapaswa kuamini muda wake na acha kila kitu kije kikaboni. Kwamba so we gotta trust his timing and let everything come organically.
Kila mtu ameumbwa kitofauti na wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa ni wakati sahihi kwa sababu kama Mungu kakuumba
Wakati wa Mungu kwamba usilalamike kwa vile wewe hauna kwa wakati huu, huenda kwa baadaye ukapata.
kwa wakati huu
So anasema kwamba wacha tuamini katika muda wake, kwamba tuamini pale ambapo kwa maamuzi yake Mwenyezi Mungu basi anafanya kwa ajili yako, basi huo ndio muda sahihi, usiforce.
kabisa. Kwa maana yake usiforce. Usiforce kitu
Ndio maana akasema kwamba kila ambacho ni changu kitabaki kuwa changu tu, hakiwezi kuwa chako.
kwa changu tu. Kabisa. Kwamba mimi labda mimi nikiwa karibu na Tanasha na mimi naweza nikapata kitu fulani kupitia yeye. Umeona kwamba kilicho chake ni cha kwake tu.
Cha kwake tu.
Ndio maana anasema kwamba hivi, nani alisema, ulikuwa ni ujumbe wa Mama Dangote alisema kwamba hivi walikuwa wanasema kwamba utajiri hauambukizwi kwa wale ambao hauambukizwi kwa ngono, fanya kazi, acha kudanga. Kwa maana yake ni inafanania, yani kilicho cha kwake kitabaki cha kwake na kilicho cha kwako kitabaki kwa chako.
Okay.
Uache muda wa Mungu ndo wakati sahihi.
Okay.
Muda ukishafika na utafanikiwa, utakuwa kama mtu fulani
Hapa naona comment za waja zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba photography. Huyu mwingine anasema kwamba Donna kama Donna. Kuna mwingine anasema kwamba even if they freeze you, you will kwamba you will bring them down like an avalanche. Huyu hapa mwingine akasema kwamba positive vibe. Na maneno mazuri ya ku encourage watu. Huyu mwingine anasema kwamba true Tanasha Donna Oketch. Sasa kwamba karembo kweli kweli. Tanasha kweli amezidi kuwa moto bwana.
mzuri. Ya, sio wa moto ni mzuri toka zamani, niseme tu ndio hivyo. Watu sio kwa wanamuonagaje. Unajua Tanasha toka zamani ni mzuri eh. Ana kisura fulani hivi cha kipole. Yaani wale mdada ambao ukimwona tu yeye sasa, huyu dada mpole huyu eh. Akadada kazuri hapo karembo nini, ndio kina Tanasha Donna Oketch.
Sasa hiyo kapole nini watu walikuja kugeuza baada ya Tanasha Donna Oketch kuonekana kavunja mahusiano yake, akachapa mwendo, akaanza akamjibu pia Juma Lokole.
Sasa
Watu wakaanza kusema kadada kumbe kakorofi.
alafu unajua watu ambao ni wakimya wastaarabu ndio waga wakorofi. Akija kuchukua maamuzi Ogopa sana mtu ambaye ni mpole, yule mboga anakuchekia tu jamani, siku akija kumind akachukia, anasema kumbe mtu huyu yuko hivi. Kwa unajua, alafu sometimes wanasema upole sana ni dhambi. Kwa hata maandiko yanakataza, yani upole sana ule, yani upole wa kupitiliza ni dhambi. Kwa maana yake tafikia ukiona mtu anakuonea, na yeye basi ujitetee, basi onyesha nawe ukakamavu fulani kujitetea kwamba mimi sio hivi, sio mnyonge kiasi hicho mnachonichukulia nyie. Umeona, unakuwa kidogo na wewe unaonyesha ubabe fulani hivi.
Okay.
Kwa ndo Tanasha hicho amua kujidefense kwamba Juma Lokole anataka kuvuka mipaka. Acha mimi ni hivyo. So cheka hajawahi kuongea kitu chochote kibaya kuhusiana na watu wengine, tofauti na Juma Lokole kujibizana na Juma Lokole. Ashamuongea Mama Dangote labda si nini Mama Dangote si hamna. Tofauti na kusema kwamba alikuwa anaingilia tu vitu, yani hajaila kumsema katika vibaya.
Alikuwa anaingilia.
Mama si unajua mama jikuta anaingia mpaka vitu vya ndani, vitu kama vile. Lakini mambo mengine fresh, kako poa.
Okay. Mwingine anasema kwamba huyo manzi anazidigwi kuwa mrembo tu. Kwa sababu kwamba muziki bwana, kwa sababu kwamba zone ya zone. Kwa sababu kwamba nipo single, nataka mume ambaye anajiamini, anataka kwamba ananitaka. Pesa ninazo, come to my DM, tuzungumze.
Tangaza wanatafuta wanaume.
Jamani.
Pesa anazo.
Instagram sasa hivi kumbe nali sasa hivi wanaume tumekuwa ni tabu.
Hizo pesa. Au sijui wanakuwa wanamaanisha kweli, si ndo wanatafuta followers.
Lakini tu kiukweli wanaume ni tabu.
Wanaume sasa hivi yani kidunia tu wanaume waga ni wachache, lakini hao sasa wanaume wachache, kwa nini hatuna wanawake? Wanawake wanakuwa wapi? Basi jibu inakuwa ni kwamba hatuna wanawake, kwamba wanawake ni wengi.
Kwamba wanaume wachache alafu hatuna wanawake. Unajua hata mimi aga unakuta mtu sawa. Najifikiriaga tu kwamba unakuta mtu anahangaika ise. Tafuta binti bwana fulani hivi wa kuoa bwana. Kwa kumbe hata wanawake na wenyewe ni wachache, sisi tunaona eti.
Yani useme labda ni zile kwamba zile sifa kwamba mimi nataka mwanamke wa hivi na hivi na hivi. Wanawake wanakuwepo wengi, lakini sifa ambazo unazitaka wewe sio hizo ambazo unaona majirani, unaona wapi si nini, unaona. Kwa hiyo unajikuta sifa zako anazo Rihanna, na Rihanna kumpata ni changamoto. Utaanzia wapi kumpata mwanamke kama yule?
Au sifa zako anazo Tanasha.
Hao wanazo Tanasha, utaanzia wapi kumpata?
Unaweza kafika?
Sifa zako anazo hata Irene Uwoya, unaanzaje kumpata? Afu wewe ndio kumchimba chumvi tu huko ndani, Uvinza umetulia kule ndani, unapiga harakati zako ndogo ndogo. Afu sifa yeye mwanamke ni kama nikimpata kama Kajala hivi, alivyo hivyo, yani sasa Kajala yuko Dar, yupo hapa Dar, afu yuko kule ndani kabisa, huko si wapi kule mbali huko mikoani, unampataje? Kwa wanawake ni wengi sawa, lakini sisi wanaume kama tukiamua kuoa tu yeyote atakayekuja mbele yangu, mbona mapema sana watu wanaume tunachukua wanawake hata wawili, wawili, watatu, watatu, wanne, watano, sita mpaka saba. Lakini sasa sifa ndo mimi
Kwamba wewe yeyote atakayetokea mbele yangu.
yani ila tu au jinsia tofauti na mimi, yani awe wa kike tu, yani mwanamke yeyote. Mbona wengi kona tu mbili hivi ushasogeza ndani, weka hapo, weka hapo na kukuta. Unaweza kukuta mtaa wa pili mwingine, wewe kaa hapa, nyie wawili. Ukija kufika siku inakata, mbona ushapata wanawake yeyote atakayetokea mbele yako. Mbona wanawake wengi sana ndugu yangu. Changamoto ni kumpata yule mwenye sifa nazo unazozitaka wewe.
Zitaka wewe. Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tuko tunapita nazo daily. Ciao.